Masuala ya usalama ambapo hali tete ya usalama katika baadhi ya vijiji vya Turkana imesababisha maeneo hayo kusalia mahame baada ya wakazi kuhamia maeneo salama. Hali hii ikifuatia mashambulizi yaliyotekelezwa na wezi wa mifugo maeneo ya Karenyang, Nariamao na Kaakulit. Cheboit Emmanuel anatueleza zaidi.
Wiki moja baada ya wizi wa mifugo kushuhudiwa katika maeneo ya Ecology, Karenyang, Kaakulit na Nariamao, Turkana Kusini, vijiji vilivyoko karibu vimesalia mahame. Familia nyingi kwa sasa zikihama makwao kwa hofu ya mashambulizi zaidi.
Achukuliwa ng'ombe, mbuzi, kamia, watu tena anaua.
Ngamia.
Kijiji cha Kakong kimefurika na wakimbizi wa ndani kwa ndani baada ya waathiriwa hawa kuhamia hapa kutafuta hifadhi.
Sisi kama wakaaji wa Kakongu, watu wamejaa kwa maploti yetu. Plot moja watu wamejaa, watu kama 20, 30, hata wengine wamekosa mahali pa kulala. Sisi tumeafektiwa sana, vile mali yetu imeenda, hatujui vile tutaishi. Kiangazi ndio hii. Kweli sisi ni refugees ama ni Waturkana?
Kutokana na hali hii, maafisa kutoka idara ya majanga kaunti ya Turkana na Msalaba Mwekundu wamefika hapa kufuatilia hali.
Tumeleta chakula ya watu ambao ni gunia ya mahindi 130, alafu gunia ya maharagwe 25, 26 na katoni ya mafuta 24 ambayo iko na lita 20 kila moja.
Wakazi hapa wamekuwa wakiishi kwa amani kwa muda wa miaka 3 baada ya kusalimisha bunduki zao kwa serikali, na wameshangaa silaha iliyotumika kuwaibia ilikotoka.
Matiang'i alirespond immediately kwa Baringo, akatuma hadi ndege, akatuma hadi magari, jeshi ilifika. Saizi ni wiki moja, hakuna kitu imefanyika kwa.
Salah alikuja akachukua mabunduki yetu kama Waturkana peke yao, mbona hakuchukua ya Wapokoti?
Maafisa wa usalama wanapoendelea kusaka mifugo walioibwa ambao kufikia sasa hawajapatikana, wafugaji bado wanaendelea kuhama.
Ni wakazi wa Kochodin ambao wanahama mashambulizi na wanaelekea sehemu ya Lokichar kutafuta usalama.
Watu ambao wametoka mbali ambao wako hapa ni 1260 na bado wanaongezeka kwa sababu bado wanahama. Najua hiyo kuhama itaathiri vituo tofauti tofauti katika eneo hizi, sababu tunajua wengine wamehamia Kaptir, wengine wamehamia Katilu, lakini tuko na wale tunawaita village administrators ambao na assistant chiefs ambao wanajua hawa ni wageni, waweze kuchukua idadi yao na waweze kutueleza.
Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen kutoka maeneo ya Turkana ya Mashariki.